Wapinzani wazuri na wapinzani wote ambao tumepangiwa nao ni wapinzani ambao tumeshawahi kucheza nao. Al Hilal of course ni mtu ambaye alituondosha mapema mwaka wetu wa kwanza ambao tulirudi kwenye Champions League, alituondosha mapema, yes. TP Mazembe tulikutana naye kwenye Confederation, na huyu Algeria watu kama wamesahau, shawahi kucheza naye miaka ya nyuma, akaweza kutufunga pia na yeye goli 4 nafikiri alitufunga kule kwao. Kwa hiyo tumepata draw nzuri, draw ambayo tunao nafasi ya kwenda kujipanga kama Young Africans, tunao nafasi ya kwenda kujiandaa vizuri na kwenda kupambana. Sisi toka mwanzo tulishasema tuko tayari kucheza na mpinzani yoyote yule. Na hawa ambao tumepangiwa nao sio wapinzani wepesi, ni wapinzani wagumu, lakini tuna jeuri na timu yetu, tuna imani na timu yetu na tunaamini sisi kama Young Africans tukishirikiana kwa pamoja tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye kundi hili.
Timu pekee ambapo pengine hatujacheza nao kwa muda wa hivi karibuni ni MC Alger pale Algeria, lakini tangu umekuwa meneja habari na mawasiliano Young Africans tayari umekwisha kutana na Al Hilal, tayari umekwisha kutana na TP Mazembe ambapo Mazembe mara ya mwisho kwenda tumepata ushindi. Pengine kuna fursa ya kupenya kufuzu hatua ya robo finali hasa kwa wapinzani ambao tumepangwa nao.
Si maana narudia kusema tena tena, si kwamba ni wapinzani wepesi, ni wapinzani tunaojuana na tunafahamu pia wao wamefanya improvement kwenye vikosi vyao, na sisi pia Afrika inafahamu tumefanya improvement kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo hazitakuwa mechi nyepesi. Tumefurahi kwa sababu ni wapinzani ambao tunaweza kubishana nao uwanja wowote ule, tukacheza nao tukapata matokeo mazuri. Mazembe, Al Hilal, MC Alger ni timu nzuri, lakini wanafahamu kwenye hili kundi A, kama ni mtu anakuwa favorite basi huwezi kutukosa Young Africans kwenye nafasi mbili. Lakini hayo sasa hataki yawe maneno, nataka tuyafanye kwenda kwenye vitendo. Ndio maana mashabiki wa Young Africans hapa mitandaoni wanahamasishana kwa nguvu kubwa, tujiandae kwa hii michezo, tukapambane, tupate matokeo mazuri. Hakuna kinachoshindikana kwa Young Africans ya msimu huu. Hakuna kabisa. Nasubiri kuona ratiba ya draw kutoka kwa mkurugenzi hapa, tunaanzia wapi, tutakuwa wapi ili tupige hesabu zetu. Lakini kundi hili ni kundi zuri kwetu Young Africans.
Umekuwa miongoni mwa chachu ya mashabiki wa Young Africans kufunga safari kutoka walipo mpaka kuzifikia siku za mechi ambazo wanakwenda kuzicheza. Ipo room hapa ya Kongo.
Kwanza safari ya Kongo ipo, lakini Al Hilal hatujui atachagua wapi uwanja. Anaweza kwenda Rwanda.
Si tumshauri aende Rwanda.
Sisi tumshauri Al Hilal tukushauri nenda Rwanda, mwenzako El Merreikh pale alishindwa kutufunga, wewe nenda pale kajaribu bahati yako. Kwa kuna safari kwanza guarantee Kongo, hiyo ishapigwa tiki. Wananchi lazima waende Kongo inshallah kushangilia timu yao. Tunamsubiri pia Al Hilal atuambie anataka wapi. Maana yake anatumia uwanja huu ujue wa Mkapa. Anaweza akatoka Tunduni akatafuta uwanja mwingine, basi aende Rwanda.
Kuna kitu cha kuofa hapa, pengine neno moja la mwisho kwenye hiki ambacho umekiona. Umekazia kwamba tunataka tuonyeshe kwa vitendo, wananchi watoke na ujumbe gani kwenye hili group?
Huu ni msimu wetu Young Africans wa kufanya vizuri. Mwenyezi Mungu yuko na sisi na ni msimu wetu wa kufanya vizuri. Hivyo lazima twende kwa kishindo kwenye mechi za wapinzani wazuri, na wapinzani wote ambao tumepangiwa nao ni wapinzani ambao tumeshawahi kucheza nao. Al Hilal of course ni mtu ambaye alituondosha mapema mwaka wetu wa kwanza ambao tulirudi kwenye Champions League, alituondosha mapema, yes. TP Mazembe tulikutana naye kwenye Confederation, na huyu Algeria watu kama wamesahau, shawahi kucheza naye miaka ya nyuma, akaweza kutufunga pia na yeye goli 4 nafikiri alitufunga kule kwao. Kwa hiyo tumepata draw nzuri, draw ambayo tunao nafasi ya kwenda kujipanga kama Young Africans, tunao nafasi ya kwenda kujiandaa vizuri na kwenda kupambana. Sisi toka mwanzo tulishasema tuko tayari kucheza na mpinzani yoyote yule. Na hawa ambao tumepangiwa nao sio wapinzani wepesi, ni wapinzani wagumu, lakini tuna jeuri na timu yetu, tuna imani na timu yetu na tunaamini sisi kama Young Africans tukishirikiana kwa pamoja tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye kundi hili.
Timu pekee ambapo pengine hatujacheza nao kwa muda wa hivi karibuni ni MC Alger pale Algeria, lakini tangu umekuwa meneja habari na mawasiliano Young Africans tayari umekwisha kutana na Al Hilal, tayari umekwisha kutana na TP Mazembe ambapo Mazembe mara ya mwisho kwenda tumepata ushindi. Pengine kuna fursa ya kupenya kufuzu hatua ya robo finali hasa kwa wapinzani ambao tumepangwa nao.
Si maana narudia kusema tena tena, si kwamba ni wapinzani wepesi, ni wapinzani tunaojuana Na tunafahamu pia wao wamefanya improvement kwenye vikosi vyao, na sisi pia Afrika inafahamu tumefanya improvement kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo hazitakuwa mechi nyepesi. Tumefurahi kwa sababu ni wapinzani ambao tunaweza kubishana nao uwanja wowote ule, tukacheza nao tukapata matokeo mazuri. Mazembe, Al Hilal, MC Alger ni timu nzuri, lakini wanafahamu kwenye hili kundi A, kama ni mtu anakuwa five favorite, basi huwezi kutukosa Young Africans kwenye nafasi mbili. Lakini hayo sasa hataki yawe maneno, nataka tuyafanye kwenda kwenye vitendo. Ndio maana mashabiki wa Young Africans hapa mitandaoni wanahamasishana kwa nguvu kubwa, tujiandae kwa hii michezo, tukapambane, tupate matokeo mazuri. Hakuna kinachoshindikana kwa Young Africans ya msimu huu. Hakuna kabisa. Nasubiri kuona ratiba ya draw kutoka kwa mkurugenzi hapa, tunaanzia wapi, tutakuwa wapi, ili tupige hesabu zetu. Lakini kundi hili ni kundi zuri kwetu Young Africans.
Umekuwa miongoni mwa chachu ya mashabiki wa Young Africans kufunga safari kutoka walipo mpaka kuzifikia siku za mechi ambazo wanakwenda kuzicheza. Ipo room hapa ya Kongo, ipo tayari.
Kwanza safari ya Kongo ipo, lakini Al Hilal hatujui atachagua wapi uwanja. Anaweza kwenda Rwanda.
Si tumshauri aende Rwanda.
Si tumshauri Al Hilal, Al Hilal tukushauri nenda Rwanda, mwenzako El Merreikh pale alishindwa kutufunga, wewe nenda pale kajaribu bahati yako. Kwa kuna safari kwanza guarantee Kongo, hiyo ishapigwa tiki. Wananchi lazima waende Kongo inshallah kushangilia timu yao. Tunamsubiri pia Al Hilal atuambie anataka wapi. Maana yake anatumia uwanja huu ujue wa Mkapa. Anaweza akatoka Tunduni akatafuta uwanja mwingine, basi aende Rwanda.
Kuna kitu cha kuofa hapa, pengine neno moja la mwisho kwenye hiki ambacho umekiona. Umekazia kwamba tunataka tuonyeshe kwa vitendo, wananchi watoke na ujumbe gani kwenye hili group?
Huu ni msimu wetu Young Africans wa kufanya vizuri. Mwenyezi Mungu yuko na sisi na ni msimu wetu wa kufanya vizuri. Hivyo lazima twende kwa kishindo kwenye mechi zetu, tuwaonyeshe kwamba tuko tayari kuibeba bendera ya Young Africans kwenda finali na kuchukua ubingwa inshallah.
Namuona CEO wa Young Africans hapa Andre.
Sio Mtine. Wapinzani wazuri, na wapinzani wote ambao tumepangiwa nao ni wapinzani ambao tumeshawahi kucheza nao. Al Hilal of course ni mtu ambaye alituondosha mapema mwaka wetu wa kwanza ambao tulirudi kwenye Champions League, alituondosha mapema, yes. TP Mazembe tulikutana naye kwenye Confederation, na huyu Algeria watu kama wamesahau, shawahi kucheza naye miaka ya nyuma, akaweza kutufunga pia na yeye goli 4 nafikiri alitufunga kule kwao. Kwa hiyo tumepata draw nzuri, draw ambayo tunao nafasi ya kwenda kujipanga kama Young Africans, tunao nafasi ya kwenda kujiandaa vizuri na kwenda kupambana. Sisi toka mwanzo tulishasema tuko tayari kucheza na mpinzani yoyote yule. Na hawa ambao tumepangiwa nao sio wapinzani wepesi, ni wapinzani wagumu, lakini tuna jeuri na timu yetu, tuna imani na timu yetu, na tunaamini sisi kama Young Africans tukishirikiana kwa pamoja tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye kundi hili.
Timu pekee ambapo pengine hatujacheza nao kwa muda wa hivi karibuni ni MC Alger pale Algeria, lakini tangu umekuwa meneja habari na mawasiliano Young Africans tayari umekwisha kutana na Al Hilal, tayari umekwisha kutana na TP Mazembe, ambapo Mazembe mara ya mwisho kwenda tumepata ushindi. Pengine kuna fursa ya kupenya kufuzu hatua ya robo finali hasa kwa wapinzani ambao tumepangwa nao.
Si ndio maana narudia kusema tena tena, si kwamba ni wapinzani wepesi, ni wapinzani tunaojuana na tunafahamu pia wao wamefanya improvement kwenye vikosi vyao, na sisi pia Afrika inafahamu tumefanya improvement kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo hazitakuwa mechi nyepesi. Tumefurahi kwa sababu ni wapinzani ambao tunaweza kubishana nao uwanja wowote ule, tukacheza nao tukapata matokeo mazuri. Mazembe, Al Hilal, MC Alger ni timu nzuri, lakini wanafahamu kwenye hili kundi A, kama ni mtu anakuwa five favorite, basi huwezi kutukosa Young Africans kwenye nafasi mbili. Lakini hayo sasa hataki yawe maneno, nataka tuyafanye kwenda kwenye vitendo. Ndio maana mashabiki wa Young Africans hapa mitandaoni wanahamasishana kwa nguvu kubwa, tujiandae kwa hii michezo, tukapambane, tupate matokeo mazuri. Hakuna kinachoshindikana kwa Young Africans ya msimu huu. Hakuna kabisa. Nasubiri kuona ratiba ya draw kutoka kwa mkurugenzi hapa, tunaanzia wapi, tutakuwa wapi, ili tupige hesabu zetu. Lakini kundi hili ni kundi zuri kwetu Young Africans.
Umekuwa miongoni mwa chachu ya mashabiki wa Young Africans kufunga safari kutoka walipo mpaka kuzifikia siku za mechi ambazo wanakwenda kuzicheza. Ipo room hapa ya Kongo, ipo tayari.
Kwanza safari ya Kongo ipo, lakini Al Hilal hatujui atachagua wapi uwanja. Anaweza kwenda Rwanda.
Si tumshauri aende Rwanda.
Si tumshauri Al Hilal, Al Hilal tukushauri nenda Rwanda, mwenzako El Merreikh pale alishindwa kutufunga, wewe nenda pale kajaribu bahati yako. Kwa kuna safari kwanza guarantee Kongo, hiyo ishapigwa tiki.
Wananchi lazima waende Kongo inshallah kushangilia timu yao. Tunamsubiri pia Al Hilal atuambie anataka wawe. Maanake anatumia uwanja huu ujue wa Mkapa. Anaweza akatoka Tunduni akatafuta uwanja mwingine, basi aende Rwanda.
Kuna kitu cha kuofa hapa, pengine neno moja la mwisho kwenye hiki ambacho umekiona. Umekazia kwamba tunataka tuonyeshe kwa vitendo, wananchi watoke na ujumbe gani kwenye hili group?
Huu ni msimu wetu Young Africans wa kufanya vizuri. Mwenyezi Mungu yuko na sisi na ni msimu wetu wa kufanya vizuri. Hivyo lazima twende kwa kishindo kwenye mechi za wapinzani wazuri, na wapinzani wote ambao tumepangiwa nao ni wapinzani ambao tumeshawahi kucheza nao. Al Hilal of course ni mtu ambaye alituondosha mapema mwaka wetu wa kwanza ambao tulirudi kwenye Champions League, alituondosha mapema, yes. TP Mazembe tulikutana naye kwenye Confederation, na huyu Algeria watu kama wamesahau, shawahi kucheza naye miaka ya nyuma, akaweza kutufunga pia na yeye goli 4 nafikiri alitufunga kule kwao. Kwa hiyo tumepata draw nzuri, draw ambayo tunao nafasi ya kwenda kujipanga kama Young Africans, tunao nafasi ya kwenda kujiandaa vizuri na kwenda kupambana. Sisi toka mwanzo tulishasema tuko tayari kucheza na mpinzani yoyote yule. Na hawa ambao tumepangiwa nao sio wapinzani wepesi, ni wapinzani wagumu, lakini tuna jeuri na timu yetu, tuna imani na timu yetu, na tunaamini sisi kama Young Africans tukishirikiana kwa pamoja tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye kundi hili.
Timu pekee ambapo pengine hatujacheza nao kwa muda wa hivi karibuni ni MC Alger pale Algeria, lakini tangu umekuwa meneja habari na mawasiliano Young Africans tayari umekwisha kutana na Al Hilal, tayari umekwisha kutana na TP Mazembe, ambapo Mazembe mara ya mwisho kwenda tumepata ushindi. Pengine kuna fursa ya kupenya kufuzu hatua ya robo finali hasa kwa wapinzani ambao tumepangwa nao.
Si ndio maana narudia kusema tena tena, si kwamba ni wapinzani wepesi, ni wapinzani tunaojuana na tunafahamu pia wao wamefanya improvement kwenye vikosi vyao, na sisi pia Afrika inafahamu tumefanya improvement kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo hazitakuwa mechi nyepesi. Tumefurahi kwa sababu ni wapinzani ambao tunaweza kubishana nao uwanja wowote ule, tukacheza nao tukapata matokeo mazuri. Mazembe, Al Hilal, MC Alger ni timu nzuri, lakini wanafahamu kwenye hili kundi A, kama ni mtu anakuwa five favorite, basi huwezi kutukosa Young Africans kwenye nafasi mbili. Lakini hayo sasa hataki yawe maneno, nataka tuyafanye kwenda kwenye vitendo. Ndio maana mashabiki wa Young Africans hapa mitandaoni wanahamasishana kwa nguvu kubwa, tujiandae kwa hii michezo, tukapambane, tupate matokeo mazuri. Hakuna kinachoshindikana kwa Young Africans ya msimu huu. Hakuna kabisa. Nasubiri kuona ratiba ya draw kutoka kwa mkurugenzi hapa, tunaanzia wapi, tutakuwa wapi ili tupige hesabu zetu. Lakini kundi hili ni kundi zuri kwetu Young Africans.
Umekuwa miongoni mwa chachu ya mashabiki wa Young Africans kufunga safari kutoka walipo mpaka kuzifikia siku za mechi ambazo wanakwenda kuzicheza. Ipo room hapa ya Kongo, ipo tayari.
Kwanza safari ya Kongo ipo, lakini Al Hilal hatujui atachagua wapi uwanja. Anaweza kwenda Rwanda.
Si tumshauri aende Rwanda.
Si tumshauri Al Hilal tukushauri nenda Rwanda, mwenzako El Merreikh pale alishindwa kutufunga, wewe nenda pale kajaribu bahati yako. Kwa kuna safari kwanza guarantee Kongo, hiyo ishapigwa tiki. Wananchi lazima waende Kongo inshallah kushangilia timu yao. Tunamsubiri pia Al Hilal atuambie anataka wawe. Maanake anatumia uwanja huu ujue wa Mkapa. Anaweza akatoka Tunduni akatafuta uwanja mwingine, basi aende Rwanda.
Kuna kitu cha kuofa hapa, pengine neno moja la mwisho kwenye hiki ambacho umekiona. Umekazia kwamba tunataka tuonyeshe kwa vitendo, wananchi watoke na ujumbe gani kwenye hili group?
Huu ni msimu wetu Young Africans wa kufanya vizuri. Mwenyezi Mungu yuko na sisi na ni msimu wetu wa kufanya vizuri. Hivyo lazima twende kwa kishindo kwenye mechi.